Bro, people have been complaining about airport, zile vitu ambavyo vinaendelea pale airport, especially JKIA.
Yeah.
Na baada ya kwamba hii Adani imetolewa, baada ya kwamba hii Adani wamepokonywa hino deal.
Yeah.
Nadhani kambe kama watu sasa watasikia raha waseme sasa airport yetu iko salama, sasa tunaweza tukaenda nyumbani. Wale watu, kuna baadhi bro, watu wamesema mimi sitarudi Kenya mpaka Ruto atoke kwenye uongozi. Unadhani after hii Adani ishaenda, unadhani airport sasa itarudi kwa form yake ya kawaida ile ambayo watu wamezoea, wakifika kama Mkenya upokelewe na amani, kusikuwe na zile ma complaints complaints?
Yani ufeel at home.
Exactly. You think
Isikuwe ni kama unafika mahali ni kama unakanyaga
ardhi ya nchi nyingine na wakati unakanyaga ardhi yenu?
ama ni kama unakanyaga ma eggshells, ni kama unapitia kwa mayai juu.
So you're like unatembea inaweza eh.
Yani na ni country yako lakini
Oh yes, ladies and gentlemen, leo ni ile siku ya Ijumaa na tuko na Kanairo in the building eh. Na good thing ni kwamba bana, jana tulipata breaking news ambapo William Samoei Ruto, rais wa Kenya pale 254, aliweza kutangazia wananchi wote wale ambao wako ndani ya nchi na wale ambao wamesafiri nje ya kwamba kuanzia jana ule mkataba ambao ulikuwa unataka kuchukuliwa na ile Adani Group wameukatisha. Hivyo basi story ya Adani khalas, Kenya hatuna story ya Adani. Hivyo basi nikaona si mbaya leo nikimuita Kanairo hapa nimuulize maswali mawili matatu kulingana na ile story, tujue je, ni vitu gani ambavyo kufikia saa hii tunatarajia vigeuke ambavyo labda vilikuwa vinatesa mwananchi pale JKIA na ni what's going on yani. Oh, Kanairo bana, karibu wasalimie washikaji, alafu tuanze rasmi.
Yeah, ladies and gentlemen, welcome back to the show again and we appreciate for your support na tumebambika sana na leo ni another week, another Friday.
Au sio? Eh bana, ni true, true.
Tuendelee.
Ulipokeaje habari za jana brother? Mwanzo tuongee hapo za William Samoei Ruto.
Oh, jo, bro nikwambie, hizo stori za Adani manzee, nilisema tu yani nilishukuru Mungu yani.
Wallahi.
At least yani Ruto aliona pia kuna mahali alikosea. So kiburi ilishuka.
Yeah, ndio. Sure kabisa.
Unakumbuka Adani alifanya ngadi wasee wakaanza wakagoma pale JKIA.
Bro, bye.
Kazi zikasimama. Tena kidogo msee bado akaenda na akapatiwa contract tena ya stima hiyo time ile
Ya energy ya kusambaza stima Kenya nzima.
Ketraco yajitanga Ketraco.
Ah, sure.
So after a while ndio Ruto amekuja kuona pia yeye alikuwa ametuingiza box.
Amecheza blunder.
Juu unapata jana kuna manews zimetoka, ilikuwa ni juzi. Jamaa anatakikana pale USA kwa shida ukora fraud.
Ashikwe kwa sababu ya ukora kule.
Nikwambia ukora alikuwa anafanyaje?
Aha.
Alikuwa analipa au, kuna wale ma Indian officials wale wa big wenye wanafanya kazi kwa government ya US. Alikuwa ameenda akawa bribe na around $250 million.
What?
Anawa bribe ndo wampatie contracts za matenda za energy na petrol hizo pande za US.
Kumaanisha ni watu kadhaa ambao walikuwa wanataka hiyo tenda, lakini wao wakafanya kubribe, akahonga ili apewe hiyo tenda.
Alihonga ndio apatiwe hiyo tenda since ni tajiri na anajuana na wale Indians wako huko.
So it's yani ni kama iko wazi ya kwamba hata hao walihonga Kenya, ndio maana wakawa wamepewa ile tenda kujenga airport. It's clear yani.
Anywhere, anywhere sahi kuko hivo. Sahi usidanganywe. Ule jamaa aliguzisha Ruto bahasha, alimguzisha bahasha gava mzima.
Kakitu eh,
That's why Ruto hakutaka kusikia watu hata mkigoma kai hivyo hivyo.
kali wale. Na sasa itaendaje sasa hivi venye sasa labda alipewa kabahasha na sasa hii story imeenda hivyo, unadhani what's going to happen kwa Ruto? Ataregesha pesa ama ni kuna, kwa sababu kuna watu pia ukumbuke walikuwa wanasema sijui William Ruto amenunua ndege, yeye ndo anataka, yeye ndo Adani.
Mara oh, mara sijui nini.
Ushapata hiyo sasa, kutaenda aje unafikiri?
Sasa hapo hivyo itakuwa noma juu since story imetoka jana, wacha masiku ziendende tuone the outcome.
Nam.
Since contract alizikata zote, ile ya stima alimkatia na hii ya airport akaitupilia mbali.
Yeah, sure. So Kanairo bana, mimi niko na news nitakuambia kwamba hapa kulingana na vile system ya majambazi inaelekea Kenya, tumeona wazi kabisa nikamwambia kama tuna serikali, nikamwambia kama Ruto ndo mtu mmoja peke yake, na nitakuelezea kwa sababu gani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu Wakenya wengi sana wamejaribu kupinga vile vitu ambavyo William Samoei Ruto anataka kuvifanya, lakini Ruto kakataa.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku anakuja anapata nini? Anakuja anapata ni ukweli ya kwamba Wakenya kile kitu walikuwa wakitaki ni ukweli, hakina mpango. Nataka kuonyesha video moja hapa, alafu tukiendelea, need you to listen to this one.
Yeah.
You can check this one first. Let me put
Ameuza airport.
Ameuza airport.
Ameuza nani?
Ameuza Muhindi. Yaani Sijui kwa Muhindi, lakini huyu Ruto lazima aende nyumbani.
Muhindi mgani?
Aende kalale. Moi hajauza airport. Kenyatta hajauza airport. Nani? Uhuru hajauza airport. Kwani yeye ni nani anakuja kutuuzia airport hapa? Yeye ni nani?
So Kanairo bana, hawa ni Wakenya ambao those days walikuwa wanafanya maandamano ama wanataka kuna JKIA, ili walikuwa wanasema occupy JKIA ili kumfukuza Adani pale, lakini William Samoei Ruto wakawa amekatalia na alikuwa amesisitiza ya kwamba Adani iko sawa, na Raila naye pia akasimama naye pia akasema Adani iko sawa. Baadhi ya wabunge wakasimama.
Aki Raila, Oh my God, Raila, why like this?
Talk something about this, bro.
Nikwambie nini? Kitu ya kwanza, hakuna leadership mbaya kama ile ya kifua.
Exactly. Sure.
That is what we are witnessing in Kenya right now.
By the
Hiyo regime yetu ya sahii ina rule na kifua, kama hii ya Ruto na nani na hii mambo ya Adani. Manzi hapo hivyo Ruto alitumia kifua na hatutaki kujua aliumishwa pesa ngapi ndio akakubali hizo deal za kishebedu.
So alikuwa tayari Wakenya waumie tu yani, ajali
Yeye hataki kujua for his own gain.
benefits.
So ile tunaweza mwita a tyrant leader.
Nasikia.
Juu a tyrant ni mtu ana lead bila rules na sheria yake, yani ni
Akilala asubuhi, akiamka anaamka na sheria yake na ndo hiyo ndo hiyo.
Ni mse mkatili sana. Alafu mna sahii Kenya mali ukijaribu kuongea, ukijaribu kupingana naye unapotezwa.
Mara hiyo.
Unapotea.
Na because of that, bro, I will show you a certain video ambayo kuna watu ambao wanajulikana kama watu wa Subaru ambao hao ukiongea kitu chochote against the government of Kenya wanakufuata.
Umeisha, yeah.
Na wakikufuata na ile gari yao, bro, utashangaa ile gari ambayo wanatumia. See this one, please.
Yeah, they use fake number plates.
Unaona?
Yeah. Gari ni mpya lakini inawekwa number plate ya gari mzee.
Tofauti.
Yeah, gari mzee.
Wanakufuata, wanakuja na kushika.
Na ukiingia hapo utoki ukiwa hai.
So hata huwezi uka So jana nilimwona alipokuwa pale kwenye bunge alisema kwamba ukipata mtu anakuwa abducted uripoti hiyo kesi.
Wanasema ngo report, lakini hao ndo wamekalia government. Utareport government kwa government?
No, haiwezekani.
So hii ni scam, yani manze country yetu sijui inaelekea wapi.
Ni kubaya, bro.
Noma.
Ni kubaya wallahi. Kwa sababu talk something about wabunge sasa. Nataka uongee kitu kuhusu wabunge. Hawa wabunge wetu ambao saa hii tunavyoongea, whatever the president says, wamekuwa tunasema bendera ufuata upepo.
Ah, bunge wetu pia manze kuna vile wanatuchanganya. Tuliwachagua na roho moja lakini wanatulead na roho sijui ngapi.
Kabisa, bro.
Washasahau kila kitu venye watu walistruggle kuwavotia. Manze kuna watu mpaka wako wanalala. Mtu anapanga line kutoka jana mpaka leo asubuhi ndo anatoka.
Ili apate, ili apige kura huyo.
Apigie kura huyo mtu ametambua, lakini mwisho wa siku maneno ndio hii.
Na mwisho wa siku So bro, kuna vitu kadha wa kadha ambavyo Wakenya wamevikataa ambavyo William Samoei Ruto yavilazimisha. Na hii ni mojawapo ni finance bill ambapo Wakenya walikataa finance bill. After kwamba Wakenya washakataa finance bill, watu waliingia barabarani wakafanya fujo, wengine wakauliwa, na mwisho wa siku William Samoei Ruto akaja akaitoa ile finance bill. Kitu chengine ni affordable housing pia. Talk something about the affordable housing. Hii unaelewa aje wewe? Kwa sababu hii pia finance bill ilitolewa.
Lakini finance bill hakutoa akipenda, ilimlazimu atoe.
Baada ya kwamba watu
After watu washaumia.
So alikuwa bado ana insist, anasema hii iko sawa. Mpaka unakumbuka alitoa bunge pia akamwambia this is correct.
Na wabunge wakapitisha pia, wengine walikataa kidogo sana, lakini wenye walikataa unaona kenye iliwafanya. Yaani ukikataa mambo yake hata kama wewe ni mbunge unafinywa hivi.
Anakueliminate, Maskini.
Ya, unafinywa hivi.
So talk something about affordable housing. Naelewaje hii affordable? Wanasema ni nyumba za affordable housing, tutaweka aje Kiswahili? Ni nyumba za rahisi ama ni nyumba za kukodisha rahisi ama how is it?
Okay, plan ya affordable housing from the start ilikuwa ni ku eliminate slums. Unaona vile Kibera, like Kibera is the biggest slum, one of the biggest in Africa, right?
No.
Plan yao ilikuwa ni kueliminate slum, weke hizo ma housing projects. Lakini sasa ukipiga hesabu hiyo kitu hai make sense kwa Kenya yetu ya sahi. Affordable housing inasaidia mahali kwa nchi imedevelop, sio nchi yetu yenye bado ina come up.
Bado watu wako chini.
So hebu niambie, mtu wa Kibera, mtu ako na, unaona vile watu kwa slum huzaana.
Watu wengi, population ni nyingi.
Unapata mtu mmoja kama saa buda mmoja ako na watoto kama 12 kwa nyumba, watoto wa sita, wa saba.
We.
Wewe unamuundia bed sita.
Nataka ishi na watoto 12 hapo ama watoto 7 hapo.
Ni mabed sita hizo manyumba hizo Ni mabed sita most of them.
Affordable housing.
So unapata unataka ule mtu wa Kibera Na watoto wake na familia yake ya mtu nane waende watoshe kwa ile nyumba aje. So this thing, it is not working. Na and it's high time Ruto tu akubali hizi vitu zenye anafanya.
Na SHA nayo, SHA, SHIA ile ya hospitali.
SHA, SHIF, sijui SHIF.
Before we had NHIF.
And NHIF was helping a lot of people.
Ambao hata wana pesa kina hospitali, they treated free.
Mtu yoyote alikuwa anasaidika na NHIF.
Yeah. Lakini sahii SHA sahii I have one of my sister mpaka leo sahii yataka kufanyia operation, but anahangaika kwa sababu gani?
Unaona?
Haijakuwa approved.
Watu wanahangaika kwa hizo hospitali sahii, walai sikudanganyi. Wewe unakumbuka ile siku ule mzee alikuwa analia?
Na yule mwenye kwa hospitali asema kuna sijui figo nini ile, asema hakuna madawa, maskini,
Eh, lakini walikataa kumsaidia. Walisema NHIF haifanyi kazi.
haifanyi kazi.
Hebu imagine sasa, huyo ni mwenye tu tumeona kwa kamera, na wale wenye hatujaona ni wangapi? Wenye wanaumizwa, wenye wanaumia na hiyo it's high time watu tu waambie Ruto hizi vitu amekuwa akifanya ama akipanga haziwork kwa country yetu sahi.
So sad
Country haiko stable.
Very sad wallah. So bro, people have been complaining about airport, zile vitu ambavyo vinaendelea pale airport, especially JKIA.
Unaona?
Na baada ya kwamba hii Adani imetolewa, baada ya kwamba hii Adani wamepokonywa hino deal. Unadhani kambe kama watu sasa watasikia raha waseme sasa airport yetu iko salama, sasa tunaweza tukaenda nyumbani? Wale watu, kuna baadhi bro, watu wamesema mimi sitarudi Kenya mpaka Ruto atoke kwenye uongozi. Unadhani after hii Adani ishaenda, unadhani airport sasa itarudi kwa form yake ya kawaida ile ambayo watu wamezoea, wakifika kama Mkenya upokelewe na amani, kusikuwe na zile ma complaints complaints?
Yani ufeel at home.
Exactly. You think
Isikuwe ni kama unafika mahali ni kama unakanyaga
ardhi ya nchi nyingine na wakati unakanyaga ardhi yenu.
ama ni kama unakanyaga ma eggshells, ni kama unapitia kwa mayai juu.
So you're like unatembea in a way,
Yani na ni country yako lakini huko
unaona kidogo tu nikifanya upumbavu kitaniramba. So you are very careful.
nikifanya hivi nini Manze, na haifai unaishi hivyo.
Na ni kwenu ujue.
Inafaa unakuwa very happy in your country. Unaona?
So unaona hii Adani bro, baada ya kutoka kishatoka airport sasa itanyoroka vizuri kweli?
Okay, sasa nikwambie bro, unajua sasa ndio ameachiliwa jana, si ndio? Yani hiyo contract imekatishwa jana.
Yeah, official.
So acha tuone kama kutakuwa na changes from now because hatuwezi speculate sana about the future, but tunaweza predict.
Yeah, exactly. Sure. Ah, yeah.
We can predict unaona?
Because this guy they're supposed to take over almost 30 years.
30 years si mchezo. 30 years sasa mimi niko na miaka ngapi? Niko na hizo salasa. So hata watatake over mpaka nifike 70 na bado wataongeza ingine.
Plus 30.
So kumaanisha kutakuwa na change. Afadhali hivyo jo, Mungu jo alimulika huyo mtu jana.
Wajukuu wako wangefaidika. So what about the KRA at the airport? Nadhani labda it was one of the reason air watu wa KRA wanapeleka watu mbio.
No. Hiyo ya KRA kupeleka watu mbio imekuwa hapo from before, but waliongeza speed ya kupeleka watu mbio wakati Ruto aliingia, akaleta mambo ya tax. So ikabaki wanakaza watu ndio pia tax ilipwe, ndio maana wakaanza kutax kila kitu.
Ilipo
Kitambo ungeenda hata na simu tatu pale hivyo, ungeenda na TV na upite, lakini saa hii wanacharge mpaka earrings.
hakuna la
Niliona madam fulani hapo amehandwa juu ya earrings, sini yake amevaa
Manze, na ameivaa, lakini wameona ni expensive, wanataka waiangalie ni shilingi ngapi.
juu ni gold, alikuwa sijui ametoka nchi gani.
Maskini, maskini.
Unaona?
So bro, hebu tumalizie naye tujue ya kwamba je, huyu William Samoei Ruto anasikiliza Wakenya ama yeye ndo anataka Wakenya wamsikilize? How is that?
Ah, mimi kenye naweza sema Ruto hasikizi watu, but anataka watu wamsikize cha force because he is a tyrant, he is a ruthless leader. Yeah, ajali juu ukijaribu kubonga unazimwa, so it's either umsikize na ufanye tu kenye anadai.
Mazee, anataka.
Yeah.
Tunaweza tukasema sai Gachagua is the winner in this, yani tuseme kwamba kwa sababu I remember very well, nakumbuka Gachagua alikuja akasema, "Please Mr. President, please Mr. President, don't force the citizen of Kenya to agree Adani. Don't force the citizens of Kenya to agree about finance bill. Don't force the citizen of Kenya to agree about the financial, what we call affordable housing." Unaona kambe kama Gachagua alikuwa right in that position? Sasa hii venye tumeona sasa venye kunaenda.
Yeah, what I can say about Riggy G, unaona Gachagua, kuna obvious, kuna places alikuwa wrong. Ikifika ni ile pande ya Murima, kuna watu hawakumpata vizuri yeah.
Yeah, ile alikuwa anatetea watu wa kwake peke yake. Yeah, sure, that's I can agree.
Lakini hii pande ingine ya kukataza mheshimiwa mtukufu rais, hizo vitu zote umesema na nini nini, unaona hiyo
Madani hayo mashaa ma financial
hiyo pande nayo Gachagua alikuwa right. Na ukiona like ukiona so many leaders wanakuingililia juu kuna kasoro juu obviously, na tunakumbuka nani Kenyatta akiingia alisemanga huyu mjamaa mta regret, Mliamua kumpatia kura.
Exactly, yeah, true. Uhuru Muigai Kenyatta Alituambia live kabisa kwamba
Kenyatta akienda alisema alisema Muta regret, mtakuja kunikumbuka na mtaniambia.
mnamchukua Ruto regret. Na sasa tuna regret kweli.
Watu wakamtukana, weenda weenda, lakini sasa watu wanataka arudi, imagine.
Mazee.
So
So, guys, this is what it is, and that's our Kenya, that's our 254. We had Kanairo, and please make sure you subscribe, like, and share. You have something to tell them before we cut off this show, bro?
Yeah, what I can say manze, lakini tuendelee kupenda nchi yetu bado hata kama and tuendelee kupray at least siku moja Mungu tuendelee kushika roho ya huyu mtu Na ambadilishe at least, juu kama si hivyo manze tutaumia, watu wetu wataumia jo.
Namna, it's true.
Wakenya tumakinike jo.
Kabisa, it's true, bro.